Aisee, mimi naitwa Kijana Nasro na bado niko Nachi. Bwana, nimejifunza vitu vingi sana sana, lakini leo nimekuja nikuelezee kuhusiana na hichi kipochi. Unajua watu wengi tunanunua vitu kutoka China. Pochi limetoka Uturuki, pochi sijui limetoka Malaysia. Ukiliangalia hilo pochi ni pochi la kawaida sana, lakini kuna vitu vinatengenezwa hapa hapa nyumbani, yaani hapa hapa tulipo Nachi, Dar es Salaam hapa tuko Goba. Kwa hiyo unakuta pochi iko vizuri sana, pochi imependeza kama hii. Hii ni pochi ya maajabu sana, yaani hii inaitwa 2 in 1. Binafsi yangu mimi katika pochi ambazo ukiniambia kwamba bwana, au mimi mpenzi wangu akiniambia bwana nahitaji pochi, moja kwa moja namnunulia hili hapa kabisa, alafu ni bei nafuu sana. Pochi kama hili kitu kama cha shilingi 25,000 tu unapata pochi kama hili hapa. Kwanza kabla sijaendelea niseme kwamba kuna namba zinapita, kama sio hapa juu basi ni hapa za Nachi unaweza ukapiga pia. Hapa chini hapa kuna namba zinapita, kama sio hapa basi itakuwa ni hapa. Ni za kwetu sisi Rabu One. Kwa hiyo utaamua wewe umpigie nani, upige Nachi moja kwa moja ili uletewe, au upige Rabu One akuunganishe na Nachi. Hiyo yote inawezekana. Pia video kama hizi unaweza ukazipata kwenye chaneli yetu ya Na Designing, ipo kule, unaweza ukapata video kama hii hapa. So ajabu ya hii pochi ni nini? Kwanza nimesema ni 2 in 1. Ikiwa hivi ni pochi ambayo hii pochi unaweza ukafungua hapa ukaweka pesa, sawa eh? Ukaweka pesa humu ndani unapoenda labda sokoni au kwenye matembezi, una mtoko wako wa jioni, unaweza ukaweka nini humu vitu vyako kama kawaida. Lakini ukiwa labda una mizigo, umeshatoka sokoni una mizigo, unaweza ukafungua hii pochi hivi. Ukifungua hili pochi ndani yake unalikuta liko hivi, sawa, unalikuta liko hivi. Sasa ukishalifungua nzima nzima kama hivi, ndio unalielewa sasa kama hili pochi ni pochi la maajabu, au niseme ni pochi nzuri sana kwa mdada yeyote wa mjini. Hii hapa unatakiwa uwe nayo kwa kweli. Kwa sababu gani? Mimi nishangaza kitu kimoja, ikiwa imefunikwa huwezi jua kama ni pochi kubwa kama ile. Kwa hiyo unatoka nalo, unaweza ukaweka simu ndani, unaweza ukaweka pesa yako ukaenda Kariakoo kununua vitu au unaenda shopping. Lakini pia ukiwa umenunua vitu kule shopping vikiwa vingi, unaifungua inakuwa hivi. Kwa hiyo utajaza vitu humu ndani, ambapo ina mfuko ambao ni mkubwa wa kujaza vitu vya kutosha, sawa. Wakati huo huo ukiwa umejaza hivyo vitu vya kutosha, huku nje kuna baki na nini na mfuko ambao unaweza ukaweka simu, unaweza ukaweka nini humu ndani. Mfuko ni mkubwa mno ambao unaweza ukaweka vingine vitu humu vikatosha. Kwa hiyo hii ni pochi ya maajabu. Nadhani hata ukienda huko Malaysia, sijui Uturuki, sijui ni nini, hakuji pochi ya namna hii huwezi kuipata. Hii utaipata tu Dar es Salaam hapa hapa Nachi. Njoo Nachi uchukue pochi lako. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka hapa au utashika hivi na maisha mengine yanaendelea. Niongelee kitu kingine, uimara wa hili pochi. Kwanza kabisa kitu ambacho kimefurahisha ni kwamba imetumia kitenge, yani kitambaa cha kitenge. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unapenda mambo ya kacha, yani utamaduni fulani, hii hapa ni babu kubwa. Sawa? Hichi kitenge kimekunjwa, yani kina pea mbili humu ndani, sawa? Kimekunjwa pea mbili, alafu kimewekewa nini fulani ambao kidogo inalinda ule uzito. Alafu pia kuna nini? Kuna hii hapa lining. Sisi mafundi tunasema ni lining, pia ina lining. Kwa hiyo hii lining kwanza inaweka ni lining nzito kabisa, hii sio ile nyepesi, hii ni nzito, cotton kabisa. Kwa hiyo hii lining inafanya nini ili pochi liwe zito. Alafu hichi kitambaa pia kimepigwa dabo, kinafanya pia iwe nzito. Kwa hiyo kwa uimara ni pochi ambayo ni imara sana. Sikuelezea mfuko wa ndani, kuna kijimfuko hapa ambapo unaweza ukaweka vingine vitu hapa, mfano labda kadi za benki au kitu fulani kidogo kidogo ambao unataka kisipotee, unaweka humu, alafu unafunga, mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo kwa pochi nzuri la kitalii, pochi nzuri la kacha, watu wa tamaduni, hii hapa ni pochi nzuri sana. Alafu linauzwa bei ambayo ni rahisi sana, 25,000. 25 bila delivery, lakini ukihitaji delivery Inaongezeka kidogo, lakini hii hapa ni 25 tu, sawa. Kwa hiyo ile kuna zile za Mama Afrika nini utaziona pia. Hii inaitwa kipochi cha kobe. Yes, inaitwa kobe. Ha? Yeah, hii inaitwa pochi ya kobe, yaani hii ni kobe. Kobe kwa nini inajikunja hivi inaingia ndani, alafu huku nje inafunika, ndio maana ikaitwa pochi la kobe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, chukua namba za simu ziko hapa juu, kama sio hapa ziko hapa. Upige simu hapo usema bwana, nahitaji lile pochi la kobe. Kwa hiyo utaletewa kama hili hapa. Zinapatikana kwa rangi tofauti tofauti, yani naongelea kitambaa tofauti tofauti, ila ukikihitaji hiki utakipata hiki hiki. Okay, sasa labda umeshafanya manunuzi au labda umeifanyia kazi hapa, umefua mfano, au labda ulikuwa umeufanyia kazi tayari umeshatoa bidhaa humu, kwa hiyo lazima uirudishe kama ilivyokuwa. Tunaita hii ni pochi ya nini? Ya kobe. Kwa hiyo lazima irudi tena kama kawaida, iingie kwenye kijumba chake. Utakachofanya wewe, utachukua upande huu utapeleka hivi, upande huu pia utapeleka hivi, alafu hapa utakunja hivi. Unapokunja ni wapi? Unakunja kwenye usawa wa nini? Wa zipu hii hapa, hii sawa. Kisha sawa, unakunja hivi, alafu huku pia unakuja unakunja hivi, yaani inakuwa imeingia ndani. Kwanza hapa lazima uingize ndani hivi, alafu unaleta hivi. Ukishaleta hivi, utaona tu kwa macho yako ya binadamu kwamba kuna sehemu imemisi, unarudisha, alafu unachukua zipu unafunga zipu, simple tu kama hivi. Ikifunga inabaki tena vile vile ilivyokuwa. Kwa hiyo hapa hivi, wale wadada wa mjini, simu yako iko humu ndani, pesa yako ya matumizi iko maeneo fulani hapa, safi, mambo yanaenda. So nikukaribishe sana, na bado tuko Nach, tunaangalia vitu tofauti tofauti. Kana mimi hapa Rabwan. Pia usikose, kuna channel nyingine ya Na Designing iko chini hapo, pia utagusa haya yote pia tena utayakuta kule. Karibu sana Nach, karibu tujifunze kushona, karibu tu design begi, tu design viatu, tu design pochi, tu design nini, kila kitu tunafanya hapa Nach. Wewe mwanafunzi unahitaji kujifunza kushona, achana na kwenda VETA, maana hii hapa imesajiliwa pia na VETA. Kwa hiyo ukija hapa ni kama umeenda VETA. Kule VETA utaminywa, lakini hapa utafanya kila kitu na unaweza ukaanza kushona ukiwa hapa hapa, alafu baadaye ukajitegemea. Mimi ni kijana Nasro.